TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Jamii na kiko wazi. Achana na vitu vingine ambavyo kukemea uovu haileti vurugu kwenye jamii, eh? Lakini ukimwona mtu anajaribu kusema kitu ambacho hakipo, alafu anataka kiwepo kitakacholeta vurugu, hakipo, huyu mtu lazima akili zake pia zipimwe wakati mwingine. Huyu anaitwa Sheikh Sule. Hivi karibuni alitaka agombee, nadhani aligombea, sijajua kilichoendelea huko. Mtu kama huyu alafu unakwenda kumweka kuwa mbunge, taifa litakuwa moja kweli? Watanzania nahitaji watu wawe makini sana kipindi hiki. Kuna wahuni wa aina nyingi sana. Sasa huu ni uhuni wa kidini. Kama tunavyoshambulia wahuni wa kidini walioko ndani ya Ukristo, huyu ni muhuni wa kidini wa Kiislamu. Iko hivi, hakuna shehe mwenye akili timamu anaweza akaongea mambo ya kijinga kama haya. Jambo la kwanza, kuna hoja amezungumza katika video yake, ni jambo la hovyo sana. Nimezipata hoja pale kama sikosei mbili ama tatu zenye nguvu. Kwanza amesema wanashambuliwa watu wawili, wanashambuliwa, yani sijui anamaanisha, sija nani vizuri, anamaanisha rais pamoja na Mheshimiwa Kikwete kwamba wanashambuliwa. Mbona wakati wa Wakristo hawakushambuliwa? Kwanza ujinga wake mkubwa kabisa huyu bwana, ukitaka kujua huyu ni mjinga, alafu kuna kitu anakitafuta. Naona labda ana hamu ya kuchukuliwa hatua za kisheria nadhani, na aendelee na upumbavu wake huo. Nchi haiwezi kumwacha mtu mjinga wa namna ile hata siku moja. Anasema kwamba yaani kusemwa kwa Mheshimiwa Rais na kusema kwa Mheshimiwa Kikwete. Kumbuka marais wote huwa wanasema bila kujali dini zao, ila kusemwa kwa safari hii, kusemwa kwa rais kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia na kusemwa kwa Kikwete kwa yale mapungufu yao, basi inakuwa ni kwamba tuchukulie kwamba eti wanashambuliwa kwa sababu ni Waislamu. Hivi huyu mtu ana akili? Mimi niwaulize nyinyi wa Tanzania, huyu mtu ana akili? Hivi ni kweli kwamba wanaomshambulia rais kwenye masuala ya kisiasa, kwanza kushambuliwa ni sehemu ya maisha. Mimi nashambuliwa katika maeneo, katika nani, sehemu mbalimbali. Sembuse rais asishambuliwe wakati yeye ndio yuko juu ya watu wengi. Huo ndio maana nikasema ni ujinga. Huyu mtu ana ujinga kwenye akili. Kwa hiyo ila kwanza ni ujinga unamsumbua. Hivi ni kweli kwamba Wakristo peke yake ndio wamesema kuhusu rais na kuhusu Kikwete? Tukitafuta hatuwezi kuta hata kuna mashehe wanasema maovu yanayoendelea kwenye nchi, hatutapata. Huyu jamaa ni mjinga na anatafuta wajinga wenzake watakaojaribu kumuunga mkono. Hutapata wajinga kama wewe kwenye nchi. Sheikh Sule, upate wajinga kama wewe. Hilo ni la kwanza. Kuna hoja nyingine ambayo ameizungumzia hapa, anasema kwamba waliouawa kwenye kipindi cha vurugu za Mwembe Chai walikuwa binadamu, walikuwa sio wanyama. Anasema kwa Gwajima hakuuawa mtu, hakuuawa mtu. Kwa hiyo wanaonewa. Yaani hapa anamaanisha wanaonewa. Watanzania wote naomba mnisikilize vizuri. Hata wewe kama unaweza taka kufanya utafiti, maana tulikuwepo tuko hai. Kilichosababisha vurugu za Mwembe Chai na kuuawa kwa Waislamu wa kipindi kile kinataka kikaribiane, ingawa hakiwezi kuwa sawa, hakiwezi kuwa sawa na cha hizi vurugu, hakiwezi kuwa sawa, bali kinataka kikaribiane na hii ishu iliyotokea ya kanisa la Gwajima, lakini hakiwezi kuwa sawa. Ishu ya Gwajima ni Gwajima mwenyewe ni mwanasiasa, ila ni kiongozi wa dini. Alikuwa na haki ya kuzungumzia mambo ya siasa nje ya kanisa lake.
Sasa huenda ikawa kosa lililofanyika kwamba alizungumzia ndani, lakini aliyozungumza si kosa. Tunaelewana hiyo? Hakuvunja sheria kwa kuzungumza aliyoyazungumza. Hakuna mahala ambapo Gwajima amevunja sheria kwa kuzungumza yale. Ndio maana Gwajima hajashtakiwa. Tunaelewana vizuri hapo? Twende. Kwa hiyo Gwajima anaogopewa. Kwa sababu mashtaka gani utamshtaki? Alichokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza, anatoa ushauri, ila kosa lake analoambiwa ni kosa ni kwa sababu amezungumzia ndani ya kanisa kwa mujibu wa sheria kwamba amechanganya siasa. Ndio tunajua kosa ambalo ametuhumiwa. Haya, baada ya kosa hilo la Gwajima, waliokuja kunyanyaswa ni nani? Si ni waumini? Je, sheria gani inaruhusu waumini wafungiwe kanisa kwa sababu ya kosa la askofu? Haya, pia inawezekana ikatakiwa afungiwe kwa sababu yeye si ndio kiongozi wa lile kanisa. Sawa, anafungiwaje wakati hajafunguliwa mashtaka yeye mwenyewe? Apatikane na hatia. Nchi ni nchi unadhani wewe Sheikh Sule, hii nchi ni nchi ya kuishi hovyo hovyo? Ukiona watu wanapiga kelele, wanapiga kelele ili viongozi wakae kwenye sheria yao walioapa kuilinda. Usiwafanye watu wajinga kwenye nchi. Kumbukeni mataifa mengine, uovu ulipopindukia, wananchi hawakuvumilia, waliamua kuingia mitaani. Kwa watu wanapopiga kelele wanajaribu kuepusha hilo la kuingia mitaani, maana vita huwa inaanza kwa maneno. Wasiposikia wanaoambiwa ndio huwa inaingia kwa vitendo. Sheikh Sule, linda sana maneno yako. Ujinga kama huo ndio uliosababisha wenzako wakauawa kipindi kile. Kwa hiyo usifikiri unatafuta wajinga wengine wakuunge mkono na huo ujinga. Tutatoa fakti, ukweli wote, alafu watu wapime sasa. Hata Waislamu wenyewe hili la Gwajima unafikiri wamefurahia? Kumbe wewe Sheikh Sule ndio ulifurahi sana kwamba unafurahi watu wakitekwa, watu wasipige kelele, si ndio? Kwamba unafurahi maovu mbalimbali yakifanyika asiambiwe Mheshimiwa Rais, si ndio? Kwa hiyo ni miongoni mwa hayo makundi ya uovu, si ndio? Tutakuweka nani kumbukumbu. Tutakuweka kumbukumbu kwamba miongoni mwa watu ambao kumbe wanasapoti uovu ni wewe. Kwa sababu huyo Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuwa kuna kauli za video zake ambazo alikuwa anapinga. Anasema wasakwe watekaji kipindi kile alivyouawa Kibao. Hivi Kibao ni Mkristo? Kama si ujinga unakusumbua ni nini wewe? Kama Wakristo wanapiga kelele juu ya uovu, wanapiga kelele kwa ajili ya Wakristo au wanapiga kelele kwa ajili ya watu wote? Tupime unachotetea wewe kama si maslahi ya kwako binafsi, au umepewa pesa wewe ili upige kelele kama hizo. Uhuni kama huo Tanzania wa Kiislamu na wa Kikristo hawezi kubali uhuni kama wa kwako wewe. Huyo nani Ali Kibao alikuwa Mkristo. Hawa waliouawa wengi hao walikuwa Wakristo. Wote walikuwa Wakristo. Au nadhani uovu unadhuru wa Kristo peke yake? Nikiwaambia kwamba Sule ni mjinga, ninamaanisha ni kama hakwenda shule, ni kama hana elimu. Unakurupukaje? Kama unataka kufa usitafute kufia mikononi mwa watu ama mikononi mwa serikali. Eti umri wangu unatosha hata nikifa leo. Yaani umekurupuka usingizini na ndoto zako huko, unakurupuka na ulopoka mambo ya kipumbavu kabisa hapa ili uwachafulie wengine kwa sababu unataka kufa. Kufa mwenyewe Sule. Kufa peke yako. Acha ujinga, acha kumharibia rais. Unamchonganisha rais na Ukristo na wananchi wake wa Kikristo. Kwamba yani rais achukie Wakristo, sio? We mjinga kweli kweli. Haya. Kuna hoja tatu. Hoja ya kwanza nimeijibu ni ya hiyo ya nani ya kwamba eti kwa nini wanasemwa hawa wawili. Hiyo ya kwanza. Ya pili anasema hivi, waliouawa Mwembe Chai kwenye vurugu za Mwembe Chai na walikuwa ni watu, akimaanisha kwamba walionewa. Kwa hiyo eti Wakristo Baada ya kanisa la Gwajima kufungwa na kupigwa kwa waumini wale, kwamba tunyamaze kwa kuwa eti ni vile vile kama ilivyotokea kwao. Kwa hiyo ina maana nyinyi kama mlifanya uovu mkavunja sheria za nchi, kwa hiyo Wakristo hata kama hawajafanya uovu wapigwe, sio? Sasa waumini wa Gwajima wamefanya kosa gani? Twende kwenye hilo la Mwembe Chai sasa. Si watu hawafahamu Mwembe Chai kutokea nini? Twende kwenye la Mwembe Chai. Ingieni kwenye Google nyinyi wenyewe. Andika chanzo cha vurugu Mwembe Chai. Utakuta habari hizi. Mambo makubwa ambayo yalisababisha vurugu za Mwembe Chai ni matatu. Hayo ndio makubwa. Fact ndio hizo. Kwa hiyo usiwe mjinga Sule. Kama hujaenda shule usipende kutoka kwenye media kuropoka mambo yako ya kijinga, kuiharibu nchi. Au nafikiri Mheshimiwa Samia anapenda nchi ivurugike? Kwa vile ni Muislamu mwenzio unadhani atasapoti ujinga wako, sio? Kwamba uanze kuchokonoa Kristo. Lile la Fadha Kitime hatukusema mambo ya udini. Kitime amefuatwa mpaka pale kwenye eneo lake na kupigwa. Tuna imagine Mkristo anaweza kumfanyia baba Mkristo anaweza kumfanyia padre vile. Ulisikia Wakristo wamelalamika kwamba Waislamu wachokozi? Kwa hiyo wewe ndio unaanza sasa. Ukome Sule. Ukome kuchafua nchi hii. Ukome kabisa. Hayo mahangaiko yaliyompata rais kwa ajili ya mambo yaliyotokea yanamtosha. Usimuongezee upumbavu mwingine. Huo ni ujinga. Wala hata rais heti na hasa vyombo vya dola, vyombo vya dola ni vya kwako. Labda una genge la wahuni. Sio vyombo vya dola. Vyombo vya dola haviwezi kufanya ujinga kama huo. Kwa sababu wanajua watamharibia rais. Ni genge tu la wahuni anaweza kufanya mambo ya kipumbavu huku wanajua kabisa kwamba wananchi ni wanadamu, wana akili, wanaweza kalipuka muda wote. Wewe unafanya ujinga. Angalia kilichotokea nchi ya nani huko, sijui nchi gani iliyotokea juzi hapa. Pigwa kabisa, waziri kapigwa mpaka anavuliwa nguo na tupwa mtoni. Na ndio mnayataka hayo. Mke wake kachoma moto. Ndio mnayataka hayo. Ndio mnayataka hayo, sio? Wewe Sule na wahuni wenzio unataka hayo? Eti dola ingilie kati, sijui dola eti watu wanaotabiri, nitakuja kwenye hiyo hoja. Wanaotabiri ikitokea basi wakamatwe, nitakuja kwenye hiyo hoja. Mambo matatu yaliyosababisha wauawe Waislamu Mwembe Chai. Si tendo zuri kuuawa kwao, lakini kwa sababu hakukuwa na, kwani wanaouawa ni wao peke yao au waliouawa kipindi hiki na wao walikuwa Mwembe Chai? Makosa mbalimbali ya kijinai yanaweza kuna ujambazi, wanauawa, sio kwamba wanatakiwa wauawe. Kwa bahati mbaya wanaposhambuliwa na polisi, polisi wanaona hatari, ndio wanatokea kuwaua. Sio kwamba wanapenda. Kwa hiyo kwa vile walikufa Waislamu, unatamani Wakristo wafe, utakufa wewe rafiki yangu. Utakufa wewe. Wakristo hawezi kubali kwenye nchi hii eti bila sababu za msingi waanze kufanyiwa mambo ambayo sio sawa. Hawakubali, kama vile ambavyo Waislamu hawawezi kukubali kufanyiwa mambo ya kijinga visivyo halali. Nani anaweza kukubali kufanyiwa mambo ya kijinga? Nani? Gwajima katoa hotuba ya kutaka mambo yarekebishwe. Kama alikuwa na kosa ataka kamatwe yeye. Kama kufunga kanisa pia ilikuwa ni halali, itakiwa afungiwe kanisa bila kupigwa wale waumini. Sio tendo jema kupiga waumini. Limetuuzwa Wakristo wote. Na hata serikali inajua. Inajua Wakristo wamekasirika wote. Alafu unakuja kututonesa madonda tena hapa. Unaendelea kutonesa madonda. Ili tujue kwamba unataka umchonganishe mama kwamba hayo yanayofanywa na dola yake kwamba anayafanya kwa sababu sisi ni Wakristo. Unamchonganisha kwa sababu unaposema kwamba wasiseme, yani wanyamaze, manake watulie, wafanyiwe kama ambavyo walifanyiwa Mwembe Chai. Manake unatuambia kwamba kwa hiyo unataka umchonganishe mama kwamba yanayofanyika analipiza, sio? Unajua ni mpumbavu kabisa. Unaofanya ni upumbavu. Upumbavu maana yake kitu unajua kabisa ni cha hatari alafu unakifanya.
Ni ujinga na upumbavu unaofanya, sio akili. Unamchonganisha rais. Wewe kama una elimu nenda, nenda kasome, nenda chuo, ili uwe na elimu angalau ikusaidie unapotoka, uwe una vitu nasema vinavyoeleweka. Mambo matatu yaliyosababisha mauaji ya Mwembe Chai ni haya hapa. Mihadhara ya kidini ambayo ilikuwa inatukana Wakristo. Nendeni mkagugo mihadhara ya kidini ya Waislamu, walikuwa wanawatukana Wakristo, kuwaita makafiri, matusi. Mimi mwenyewe nilikuwa nashiriki kwenye mihadhara kujibu hoja, nilikuwa nashiriki kule Tanga, matusi kabisa, wanachukua maandiko wanatukana. Ni kwa sababu kulikuwepo na kundi la Wakristo ambalo na lenyewe lilikuwa linajibu maneno ambayo na wenyewe yalikuwa na matusi, kwa sababu Waislamu walikuwa wanatukana. Kwa hiyo wakawa wanajibishana. Sasa kuna kundi fulani la Kikristo ambalo la mihadhara lilikuwa linawajibu. Mimi nilishiriki kipindi hicho kwa kujibu hoja kikawaida, kwa sababu sina masomo yoyote ya msingi, kujibu kikawaida kwamba hawa watu mbona wanatukana hivi. Mambo matatu ilikuwa ni mihadhara ya kidini. Jambo la kwanza, kukashfu Ukristo. Kwa hiyo hilo ulikuwa unaliona jambo jema sana, ulikuwa unafurahia sana mlichokuwa mnakifanya, maana wewe mwenyewe ulikuwa mmoja wapo, ulikuwa unatamani sana kiendelee. Haya, hicho hakikuwa tatizo kwenye nchi, wala viongozi wa Kikristo hawajaona tatizo kwenye hilo. Hawa jamaa walifanya mihadhara ya kidini. Baada ya kumaliza mihadhara ya kidini, wakaenda wakafanya maandamano yao yale ya takdiri, Allahu akibaru, alafu twende tukavunje mabucha ya nguruwe. Wakaenda kuvunja mabucha ya nguruwe. Unakumbuka Mwinyi alisema kwa ajili ya mambo kama haya, alisema Mwinyi alikuwa ni Mkristo, si Muislamu, kwamba acheni mambo ya kijinga kama hayo, kila mtu aamini anachoamini, kila mtu ale anachokula, madam hakivunji sheria. Kwani kufuga nguruwe kunavunja sheria nchi? Kuuza nyama ya nguruwe kunavunja sheria ya nchi? Huku si Tanganyika? Aliye nchi imekombolewa chini ya rais wa dini gani? Wa Kiislamu, wa Kikristo? Si wa Kikristo. Kama akili ilitumika na watu walikuwa wanajua sheria, unawezaje kwenda kwenye nchi ambayo aliyetoa leta kwenye uhuru alikuwa ni Mkristo, wanajiuzia wenyewe nguruwe zao, alafu unaenda kuvunja mabucha? Na unajua kabisa sheria za msingi za ile taifa lazima zitakuwa ndani yake zina vitu vinavyohusu watu wote, sio vya Waislamu peke yake wala sio vya Kristo peke yake. Uliliona hilo ni sawa? Kuvunja biashara za watu wanajipatia kipato kwenda kuwavunjia ni sawa? Mbona bangi zinakamatwa kwa sababu haziruhusiwi? Badala ya kuvunja kwa upumbavu kama ule uliofanyika, ni heri angalau mngekuwa na mbunge kule bungeni mkamwambia tunaomba tupinge uuzaji wa nyama ya nguruwe. Hiyo ndio akili. Yaani wewe Sule, mngeenda kule bungeni mkaomba sheria zibadilishwe ili nyama ya nguruwe isiuzwe, badala ya kuvunja. Kuvunja ni uvunjifu wa amani na ni utovu wa nidhamu. Hakuna nchi inaweza karuhusu ujinga kama huo. Yaani mtu ukiamua tu uvunje. Kwa hiyo kwa mfano Wakristo nao wakikerwa na msikiti uko karibu, wavamie wavunje. Unaona kama ni akili timamu ilikuwa. Haya, hamkuishia hapo kwenye kipindi kile, na sizungumzii Waislamu wote, na nazungumzia Waislamu wakorofi, ambayo wewe unaonekana ndio umebakia wewe. Wewe ndio umebakia wewe. La mwisho ambalo lilifanya mpaka wapate cha moto ni hiki hapa. Alafu niwaulize, Gwajima amefikia hatua hii? Huyu anaposema alichofanyiwa Gwajima ni sawa, huyu hana agenda za siri ndani yake anazitumia. Na tutaendelea kukufuatilia na kukujadili vizuri, tujue nini hasa umebeba wewe. Kwenye umoja wetu, kwenye haya maneno nasema, kwenye umoja wetu wa viongozi wa Kikristo tutalitafakari kwa makini hilo, alafu tutajaribu kuangalia unakoelekea, yani nini hasa, una agenda gani ndani yako. Mimi nimekuja tu hapa kama kukupa tu taarifa kwamba hakuna pointi kama hizo za kidini ambazo zinafumbiwa macho na taasisi za kidini, na kuna Kuna taasisi ya amani ambayo imejumuisha Wakristo na Waislamu pia hiyo, au viongozi wa taasisi wanakushangaa wewe kwa ujinga kama ni Waislamu kama wewe na ni mashehe wakubwa kuliko wewe, wanakushangaa. Jambo la tatu, gari la serikali lilichoma moto, alafu nasema kwamba watulie tu, mbona Waislamu wao Mwembe Chai walipigwa wakauawa. Ulitaka wasipigwe wakati wanachoma moto gari? Ulitaka wasipigwe wakati wanamvamia mtu mwenye biashara yake? Hata yule mtu mwenyewe sangeweza kujihami kama ana bunduki sangewaua. Unataka wasipigwe? Wanafanya vurugu. Kwa hiyo Uislamu ni vurugu. Ngoja nimuulize huyu shehe, ukitaka kujua shehe ni mjinga kweli kweli. Hivi tukisema miadhara ya kidini ni sawa, kwa hiyo kuwatukana Wakristo ilikuwa ni sawa? Tuliache ile kwamba sisi tushazoea hata tukitukanwa huaga hatuna neno, kwa sababu tumeambiwa tuwasamehe tu. Haya, kwenda kuvunja biashara za watu, mabucha nguruwe, naye ni Uislamu pia. Yaani unavamia mtu na biashara zake unavunja. Hata kama wewe ni Muislamu unamwona mtu anauza bangi au auza bangi si ni wengi, kwa nini mkwenda kuwakamata kuwavunja huko? Na wengine ni Waislamu. Kama si vurugu za kidini ndio mmebeba kwenye damu yako wewe, hapo umebeba wewe. Kwa hiyo bangi ni halali, ila nguruwe ndio haramu. Hamkuona wanauza bangi na madawa ya kulevya, mkawatafuta wale, mkaandamana, mkaenda kuwapiga ili serikali ijue mnawasaidia. Wewe una matatizo, unazeeka vibaya Sule, unazeeka vibaya. Kwa hiyo kuvunja bucha ya nguruwe ni Uislamu pia mzuri, kuvamia yana kuvunja biashara za watu. Kwa hiyo na kulichoma moto gari la serikali nayo ilikuwa ni biashara, ni Uislamu yani. Usitufanye wajinga wewe. Usitufanye wajinga na wewe mwenyewe pia usijiondoe akili ukajifanya kama huna akili wakati una akili timamu. Kwamba kilichofanywa na Uislamu kipindi kile kilikuwa ni utovu wa nidhamu na uvunjifu wa amani na uvunjifu wa sheria, yani vyote vilivunjwa. Haya, Gwajima alifikia level hiyo. Alichoma moto gari. Alienda kuharibu biashara ya Waislamu, ya Muislamu. Tukisema Gwajima ameonewa tunakosea wapi? Gwajima itakiwa achukuliwe sheria. Kilichofanyika kwa Gwajima kwa kawaida, kwa hekima, kama rais angekuwa na washauri wake ambao wanapima mambo mbele bila kuleta taharuki na matatizo, haikupaswa Gwajima avamiwe. Ilipaswa Gwajima kwanza achukuliwe yeye mwenyewe, akafunguliwe mashtaka kisheria, agundulike makosa yake. Hiyo ndio nchi ya Tanzania inaishi kwa sheria. Kilichofanyika pale sio kisheria, ndio maana wananchi wamekasirika. Msijifanye kama vile hamjui uovu unaoendelea kwenye nchi, alafu watu unataka wanyamaze wasiseme. Wakinyamaza yakitokea yaliyotokea huko, ha? Haya yaliyotokea huko, viongozi wanabebwa na ndege, wanainuliwa juu, wanakimbia, umati wa wananchi ambao wamekasirika, wamechoshwa. Mnataka na hapa pia wafike mahali wananchi wachoshwe, sio hivyo? Wananchi wakichoshwa, wanafikiri wanaogopaga risasi, wako tayari wafe, maanake huwezi kuwaua wote. Utapiga risasi zitaisha, ukikamatwa nao unauawa. Wananchi wakitokwa na roho wanakuwa wanyama, na utaua wote, utaweza. Kwanza wanajeshi sio wajinga. Wanajeshi wakishafika mahali wakiona wananchi wanauawa, wao wanaitwa jeshi la wananchi, watasimama upande wa wananchi. Tumepata mfano wa serikali moja hivi ya miaka ya nyuma sana, kulitokea mambo kama hayo, na tumepata mfano kwenye hii sasa inayoendelea ambayo ina siku tatu nne hii. Tumeona wanajeshi walisimama na wananchi. Wanajeshi wamekula kiapo kulinda wananchi, ndugu yangu. Kwa hiyo usichonganishe watu kwa kutumia sijui tunatumia akili gani, hata sielewi. Wananchi watapata watetezi tu. Watapata watetezi inapofika wakati kama kweli wananchi wanakosa kusikilizwa kabisa. Usimchonganishe rais. Haya, la mwisho ambalo ni la kijinga kabisa.
Umezungumza habari ya eti naomba vyombo vya dola kukitokea sijui msiba wa kiongozi na kuna watu wametabiri, basi inatakiwa wakamatwe hao, yaani tukamatwe sisi manabii kwa sababu tunatabiri baadhi ya mambo mabaya, lakini mazuri tusikamatwe. Kama kuna kitu mtaingia kwenye mtego mbaya ni kama hiyo dola ikikubali kuwa na ujinga kama wa kwako wewe Sule. Kama hii dola hii ikikubali kuwa na ujinga kama wa kwako, kujaribu kupambana na vitu vya kidini, yaani kwamba ndani ya Biblia kuna manabii na sisi tuna manabii kwenye huduma zetu, yaani kwenye Injili kuna manabii na wanaendelea, yaani wataendelea siku zote. Hapo ndo ujinga mkubwa utakuwa umefanyika wa mwisho kabisa, ambao hautamwacha mtu salama. Nikwambie kabisa, wewe unawaambia watu wa dola washughulike. Sasa mimi nasema kama watu wa dola na wao watakumbwa na ujinga kama wako, hapo ndo Tanzania itakuja kukalika. Kwa sababu kuanzia hapo ikiwa tu la Kitime limesababisha mamilioni ya Wakristo kuchukia tendo lile lililofanyika, waanze kugusa manabii wa madhehebu mbalimbali tena. Hivi unampenda rais, unamtakia mema Rais Samia? Yaani ugumu alionao sasa hivi unataka umuongezee mwingine. Kama nyinyi ndio washauri mnaoshauri viongozi, tutakuwa na viongozi ambao wataishia pabaya sana. Kama wewe pia ni mshauri wa viongozi, yaani viongozi hao watakuwa wanaishia pabaya sana. Haya, nikuulize, manabii wanatabiri, tunatabiri kama tunavyoonyeshwa. Mimi nadhani ungesema hivi, kila nabii atakayetabiri uongo, akitabiri tukio alafu lisitokee, akamatwe, kwa sababu hiyo ni kibibilia. Yaani wewe shauri serikali, mimi hiyo nitakuunga mkono. Yaani hiyo nitakuunga mkono. Shauri serikali, manabii wote waliotabiri matukio fulani na kutaja na miezi, alafu lile tukio lilotabiri halijatokea, wakamatwe, washtakiwe, wapangiwe kifungo, wafungwe ili wawe na adabu. Hapo nitakwambia na mimi niko nyuma, twende pamoja. Lakini sio ujinga ule ushauri. Eti nabii akitabiri tukio baya likatokea akamatwe. Kwa hiyo na TMA nao hawa watabiri wa hali ya hewa nao wakitabiri majanga yakitokea wakamatwe. Hivi unajua sheria ikishapangwa ni kila atakayetabiri jambo baya likitokea na atakiwa akamatwe. Unaelewa hiyo? Au wewe huna hata elimu kidogo, hujui? Hamna sheria inayobagua yule pale afu inamwacha yule. Yaani ikishapita kwamba yoyote atakayetabiri jambo baya kwa mtu likatokea au kwa watu likatokea akamatwe afungwe, ujue mamlaka ya hali ya hewa Tanzania na yenyewe itatakiwa nayo ifungwe na yenyewe. Usisahau Sheikh Yahya naye itabidi watoto wake na warisi wake wafunguliwe mashtaka wanaoendelea kutabiri na wao kwa zile nyota. Hivi wakati wa Sheikh Yahya wewe ulikuwepo, mbona alivyokuwa akitabiri kuna msiba unatokea na ukitokea, mbona hujashawishi kwamba vyombo vya dola na washawishi mumkamate Sheikh Yahya? Nikikuita wewe ni mjinga ama mpumbavu nitakuwa nakuonea. Watanzania, nadhani niliyoyasema yanatosha kumpima huyu anajiita shehe kwamba ni kiumbe wa namna gani. Sheikh Yahya alikuwa anatabiri mambo ya vifo na mambo mengine, mambo ya ajali na mambo kama tunavyofanya manabii. Hajawahi kusema akamatwe. Kwa jamaa kajikoki huko na udini wake, sijui anatumiwa na maajenti gani aje aanzishe uchochezi wa kidini. Ukome Sule. Koma kabisa. Tena koma. Hii ni Tanzania bara. Kaanzisha hayo kwenye nchi nyingine, sio Tanzania bara. Koma kabisa. Usituharibie nchi. Mwache Mama Samia aende mpaka atakapofikia. Kama unabii wanaotabiri ni kweli, pia itakuwa ni heri, kwa sababu kwani nani alikwambia kufa ni kitu kibaya? Kwa hiyo ina maana waliokufa wote wamepatwa na mabaya, sio? Nikuulize, sijui watu wana akili za namna gani. Kufa ni kitu kilichoko ndani, hata sheria pia zinajua kuna kufa. Kwa hiyo ni kitu kibaya, wakati sheria pia inafahamu. Sheria ifahamu kufa.
Mama yetu Rais Samia yupo kwenye kiti kile kwa sababu sheria ilitaja kufa, ikasema kama rais atakufa. Kwa hiyo yenyewe sheria ikamatwe hiyo. Hiyo sheria ifutwe. Imetaja kufa, afu na rais wetu akafa. Kama rais atakufa akiwa madarakani, makamu wake aongoze. Sasa sheria imetabiri kama atakufa mtu madarakani, alafu kafa sasa. JPM kafa. Wewe una matatizo ya akili, sio bure. Watanzania nawapenda sana. Naomba tuendelee kulinda nchi yetu, tuendelee kutunza amani yetu, tuendelee kutulia. Na nashauri viongozi mlioko madarakani, mabaya yaliyotokea nyuma yanawatosha kuwachafua. Msitafute kuchafuliwa na mengine. Haya yaliyopita kama mlikosea, msije mkarudia kufanya mambo kama hayo tena. Mtaharibikiwa vibaya. Sio kwamba mtaharibu nchi, nyinyi wenyewe pia mtaharibikiwa. Niwaambieni ukweli kabisa. Uko mbele kama mtafanya yale yale yaliyopita, mabaya yale yaliyotokea, mtaharibikiwa vibaya. Shauri kama hizi ni shauri mfu, hazifai kufuatwa. Mungu awabariki sana. Nabii wa Ishara Tanzania. Kwaherini.
Na niitumie fursa hii kuwaomba Waislamu, kuwaomba wana CCM, kuwaomba Watanzania, kuwaomba Wazanzibari wenye nia nzuri wote. Hivi sasa ni lazima tumlinde Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa gharama yoyote, kwa sababu tunakokwenda kuna madhara, tunakokwenda kuna hofisha, tunakokwenda tunaogopa. Mimi siogopi kukamatwa, mimi siogopi kuhojiwa, niko tayari kwa sababu na vitu vingi navisikia na navijua. Ndio maana najenga hofu juu ya kauli. Waswahili wanasema wimbo mbaya haimbiwi mtoto. Usiwe mtoto analia unambembeleza kwa wimbo atakufa. Akifa mtoto, wewe umeshiriki mauaji ya mtoto huyo. Ndio maana nimeona niitumie fursa hii kulizungumzia.
Sasa ili tujue kati ya yeye na Wakristo wanaowasema ambao nimejibu hoja zake tayari katika video hapo, ni nani ambaye ni mjinga? Nadhani Waislamu wenyewe wamemwona ni mjinga, angalia kwenye comment. Kwa kifupi, huyu amejitakia mambo ya hatari sana. Huyu hapa ni Muislamu huyu. Huyu ni Muislamu ambaye huyu hapa anaitwa Yasin, huyu hapa. Unaweza ukaona hapo. Yeye anasema Wakristo wanapotabiria vibaya, wanapotabiri mambo ya hatari, sisi tuna chuki ya udini. Sasa huyu hapa ni Yasin. Kwa hiyo huyu naye ni Mkristo. Sio huyo, tuangalie. Kuna huyu hapa ameandika, wewe huna nia nzuri na nchi kabisa, wewe umelipwa kuongea yote. Kwa hiyo ukiangalia comment unaona kabisa wamemuona huyu jamaa Taira, hana akili huyu. Kuna huyu hapo ni Mohamed, huyu hapo Mohamed, huyu hapo Mohamed, huyu hapo. Unatuchosha tu na drama zako, nenda zako. Yaani mimi nashukuru wa Tanzania wakikumbana na mtu mpumbavu wanamjua siku hizi kuwa ni mpumbavu, na mwenye akili wanajua. Huyu hapa ni Saidi. Huyu hapa ni Saidi anasema Suleimani huna haki, Suleimani huna haki ya wewe kuamuru kuwa viongozi wa kanisa waache mara moja hiyo tabia. Wewe kama nani nchi hii? Nini maana ya msemo wako huo? Ndio maana mimi nikamwambia huyu jamaa kama si upumbavu basi ni mjinga. Huyu hapa ni Omar. Omar. Kumbuka kuna Wakristo wamecomment humu pia, lakini Wakristo nikitoa za Wakristo tunasema kwamba ni Wakristo ndio maana amenani. Natoa za Waislamu kabisa. Omar, peleka ujinga. Watu wana hofu na Mungu sio kwa maneno yako. Akatukana na tusi. Huyu ni Hashimu anasema unaongea matakataka. Toka hapa. Kuna Saidi anasema hapa, ukimwona mbwa yuko juu ya mti ujue kapandishwa. Sule sasa unaandaa hatari. Yaani mkitaka mjue wa Tanzania wamechoshwa na upumbavu wowote unaoendelea, na kila anaye support upumbavu atachukiwa. Ndio hii hapa. Kuna huyo anaitwa jina lake Msomali, inawezekana jina la utani,
Lakini jina la Msomali hapa huwezi kukuta Mkristo anatumia majina kama haya. Amemjibu pia, we mweu, sababu we chawa, nani atakukamata? Kwa kifupi, Sule ameongea ujinga mtupu mbele ya Watanzania na upumbavu mbele ya Watanzania. Alafu alikuwa anajaribu kujenga hoja kuamsha hisia za Waislamu ili wajenge chuki dhidi ya Wakristo, wamsaidie nani rais, wamsaidie, sijui wamsaidie kwenye nini. Ngoja nikwambie, nikupe hekima uweze kuelewa Sule, kutoke kwenye huo ujinga. Rais hasaidiwi na mtu kukubalika. Kiongozi yoyote hasaidiwi na mtu kukubalika. Kiongozi atasaidiwa na matendo ya haki na upendo wake kwa watu. Kiongozi akiwa kiburi, jeuri, hata awe ni dini gani atachukiwa. Kwa kifupi uelewe hivyo. Kuna matendo kipindi kilichopita, pamoja na mazuri mengi yaliyofanywa na mheshimiwa aliyepita, kuna matendo yalikuwa yanatuchukiza Wakristo, lakini alikuwa kiongozi ni Mkristo. Kwa hiyo usiwe mjinga ukabaki kwenye ujinga namna hiyo. Kwa kifupi, wa Tanzania, huyu mtu ni wa kumpuuza kama mjinga mwingine tu vyovyote. Mungu awabariki sana kwa kufuatilia video zangu na Mungu awatie nguvu katika haya tunayopitia. Mungu awabariki sana.